Kama ulikuwa 90 unakuwa 84. Unaona mambo yanaanza kuwa hayaendi tena. Unaona unaanza kubaniwa kitandani. Ndio kitu kiko hapa tayari. Halo. Kiko hapa tayari. Lakini kumbe kweli una dawa. Dawa. Katangaze sasa. Hii hapa mie langu hii hapa. Twende ukachungulie mpaka kwenye lali ulipo nayo. Tuwe kitu kimoja. Wanaume mtafanya hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu kirahisi. Ngoja niwape mfano mmoja. Niwape mfano mmoja. Mume wa shangazi yangu mimi alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana. Alikuwa na magari, alikuwa na biashara mbalimbali, alikuwa na majumba, alikuwa na viwanja, chochote. Mke wake anaambiwa unakosa nini mama? Kaa hapo ule. Na kweli anatunzwa. Nguo, saluni, nini, pesa mfukoni, ya mfukoni, nini, watoto wanasomeshwa, wanapewa kila kitu, upate nini? Si unakaa ule. Lakini ujinga. Kwa nini? Maisha yako leo na kesho. Leo na kesho, na hakuna mtu mwenye maisha mkononi. Hatujui ni saa ngapi mmoja kati yetu anaondoka. Hatujui nani anatangulia. Likitokea la kutokea ndio hivyo. Ikaja sasa. Ikatokea ajali, yule baba akafariki. Kilichotokea, yule mama aliambulia pikapu moja mbovu mbovu. Vingine vyote vilipotea. Familia yake aliyokuwa akihangaikia haikufaidi kitu. Watoto wakatolewa international, wakarudishwa huko shule za kawaida, hata yenyewe hazitembei tena, wakakosa mpaka nguo, wakakosa mpaka viatu, hakuna chakula, wamekuwa kama ombaomba. Maisha mliyajenga vibaya. Maisha yamejengwa vibaya. Hayuko upande wao, wanakuwa machokorani, wanakuwa wadokozi, wanakuwa ndio hao majambazi. Hakuna mtu alizaa jambazi, ila ujambazi unajitengeneza kutokana na mazingira. Hakuna mtu amezaa kibaka, ila roho ya kudokoa inajitengeneza kutokana na mazingira na malezi. Hakuna mtu amezaa mvuta bangi, ila uvuta bangi unajitengeneza kutokana na mazingira na malezi, na unakuta ni vitu vidogo vidogo. Hakuna mtu amezaa malaya, ila hata hiyo roho mpaka ya kwenda kujiuza inajitengeneza kutokana na vile vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine vinatokea kwenye maisha. Ulikuwa una sababu gani ya kutaabika wewe mwanandoa, umficha mwanandoa mwenzako, familia yako yenyewe iteseke? Biblia inasema mzazi bora ataacha urithi mwema kwa watoto wake. Urithi unaotakiwa uache kwa watoto wako ni mbegu ya neno la Mungu uliyopanda ndani yao, imani uliyopanda ndani yao, lakini na vile Mungu alivyokupa kwa ajili ya kuendeshea maisha yao. Sasa ukishindwa kufanya hivyo kwa sababu tu uliona shida kumshirikisha ambayo mmeambiwa mshikamane muwe pamoja, alafu ile familia ikaja ikateseka, ikawa vitu vya ajabu, wengine wakachoma na matairi, ni wezi ni nini, unafikiri kwamba wewe utakuwa umepata faida gani? Halo. Kuna sababu ya kujifunza. Mnapokuwa pamoja muwe mamoja, mkubali kwa kitu kimoja kwa manufaa ya kwenu na familia yenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana ninatamani sana kwenye semina hii wangekuwepo wanaume ambao wanaume ni kweli wako baadhi ya wanawake ambao hela yao haiguswi. Sio kwamba hawapo, wapo vitasa ambao hela yao ni ya kwao, haijulikani inakoenda, inakotoka, inavyoisha, wala inafanyaga kazi gani. Wapo, lakini inategemea. Biblia inasema vile unavyotaka kufanywa wewe, anza wewe. Sasa kwa sababu asilimia kubwa mwenye kauli ya mwisho Ni mwanamme, na katika kibibilia kichwa ni mwanamme, kiongozi ni mwanamme. Basi mwanamme akianza, mwanamke wala hana ujanja. Bwana Yesu asifiwe. Ila mwanamke na anakupima, huyu mwanamme simuelewi elewi, ngoja nifanyeje? Ngoja na mimi nijibane, nisitoe cha kwangu nisitoe chote. Japo siku hizi kutokana na watoto kuteseka, wamama wanapata uchungu, mwanamume aleta asilete, wamama wanahangaika, familia inakula. Lakini sio salama kwa wanaume. Sio salama kwa nani? Kwa wanaume. Mwanamume unapaswa kufanya kazi kibibilia na ulete hela utunze familia. Bwana Yesu asifiwe. Ukishindwa kutunza familia haupaswi kuitwa mwanamume. Biblia inasemaje? Haujaambiwa utunze kwa kiwango gani? Unajua shida ya watu wanaangalia viwango fulani ametunzaje. Hata kama umepata unga wa uji, lakini mwanamume ndio umefagia pale, ukapewa ufagio ukafagia, ukapewa chelewa ukakata bustani, ukapata shilingi 2000, ukanunua unga kilo 1, umetunza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni kulinganisha viwango. Hiyo ndio shida. Mwanamume unaokaa ulale ndani, mwanamke akuletea chakula. Mwanamume anayeolewa na mwanamke ili atunzwe. Siku hizi ndio tunazoesha vijana. Anasema sasa ni kutafuta mama mwenye hela, aniweke hapo pembeni, niendeshe gari, anitunze. Halo. Hiyo hapana. Haifai, haifai, haifai. Na kama uko hivyo kakimbie uvunjike mguu. Kuachana na nani? Na wazazi wako. Jambo la pili, kuambatana, kushikamana kwa kitu kimoja na ukajitathmini. Angalia kweli maisha yako kwa Mungu. Mtu akiondoka hauna maana ya ile mali uliyokuwa unateseka nayo ya nini? Haitasaidia familia yako, haitasaidia mtoto. Marafiki zako uliokuwa unawashirikisha ndio wataenda kutumia, au na zinabaki kama unaweza ukapita mahali kwa kutaga nyumba imekuwaga gofu alafu ni gorofa. Sema hivi mtu alikufaga. Kumbe kweli labda alikufaga lakini familia yake haijui. Kwa sababu yamkini alikuwa anajenga kwa siri. Hataki kumshirikisha mwenzake. Hata wamama wapo wanaojenga kwa siri. Hawashirikishi waume wao ili nini? Upeleke wapi? Ikusaidie nini? Hapana, tubadilike. Mkiweza kuwa kitu kimoja, mkashikamana kweli, mkaambiana ukweli, mkafanya yote kwa pamoja, mkabebeana mizigo, ukajua udhaifu wangu na yeye akajua udhaifu wako, mkakaa kila mmoja akaona udhaifu wa mwenzake ni wa kwake, hiyo ndoa lazima iwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona udhaifu wa mwenzako, cha kwanza ni kumdharau, cha pili ni kuona hafai, cha tatu ni kuona amekosa sana, lakini yale ya kwako yaone, hiyo ndoa haipo. Haleluya. Jambo la tatu kwenye huo mstari tu ndio usoma huo ni kuwa mwili mmoja. Kwa mwili mmoja, kuwa mwili mmoja. Nini kinatufanya tuwe mwili mmoja? Ndio maana niliweka hiyo mic, maana nilikwenda kwa watoto kule barabarani. Nini kinafanya watu kuwa mwili mmoja? Kinachowaunganisha watu na kuwafanya kuwa mwili mmoja ni tendo la ndoa. Ni nini? Ona mwongei, sio hiyo, sio dhambi. Sema tendo la ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio dhambi, ndio maana Mungu akaweka. Ni dhambi kama unaenda nje ya ndoa au kama hujaingia kwenye ndoa. Lakini kama uko ndani ya ndoa, ni mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Mwanzilishi wa ndoa ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Mchungaji alisoma pale, Bwana Mungu akaona si vyema mtu huyu awe pekee yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo Mungu ndiye alianzisha ndoa. Kama Mungu ameanzisha ndoa, haiwezi ikawa dhambi kwa wanandoa. Bwana Yesu asifiwe. Hey, kwa hiyo tendo la ndoa ndio ambalo linaunganisha watu kwa mwili mmoja.
Msipotimiza hilo ambalo Mungu ameunganisha nalo linalohusiana na kuwaunganisha kuwa mwili mmoja, hilo tendo la ndoa, mkianza kuwekeana masharti, mkaanza kunyimana, mkaanza kulala na suruali na bukta na penzi na taiti, mkaanza kugeuziana mgongo, mkianza kurushiana maneno, hapo ndipo umeua ndoa. Kwa maana mtakuwaje mwili mmoja sasa? Mtakuwaje mwili mmoja? Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza mlango wa 7. Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 7 kuanzia ule mstari wa 2. Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 7 kuanzia ule mstari wa 2. Neno la Mungu linasema hivi: lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mmewe. Hivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe. Akasema, msinyimane, isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiliane tena shetani kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe Mungu mwenyewe ameweka agizo la kwamba ili kuondoa zinaa katika jamii, ili kuondoa zinaa katika jamii, ili kuondoa zinaa katika jamii, hawa